Uongozi wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya zake umelitaka Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAVICHA kutoingilia mwenendo wa kuwapanga machinga katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia kutowasemea kwa kuwa zoezi hilo linaendeshwa na wao wenyewe kwa kushirikiana na manispaa husika. Hamisi Suleimani ana undani wa taarifa.
Viongozi hao wa machinga kutoka wilaya za mkoa wa Dar es Salaam wametoa kauli hiyo ya kupinga kuingiliwa katika zoezi hilo kutokana na tamko linalodaiwa kutolewa na BAVICHA kuwa zoezi hilo la kuwapanga machinga linadaiwa kuendeshwa kwa mabavu na uonevu.
Vichokochoko wanavyokuja kuanza kutuchokonoa sisi na serikali, kwa wanataka kutuharibia maisha yetu, wanataka kutukuangalia, wanataka kuhakikisha sisi na serikali tunakuwa na mikwanzado ambayo haina tija yoyote, na mwisho wa siku serikali isitoe huduma kwetu sisi, kitendo ambacho sisi kama wamachinga hatuwezi kukubali, hatuwezi kuvumilia. Ndio maana leo tumeitana hapa tuwasihi tu ndugu zetu waende wakafanye siasa zao. Wanapoiona serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, waache ilani ya wao watekeleze ilani ya chama chao.
Limejitokeza kupitia BAVICHA, walitukosea sana kwa sababu tumetumia nguvu kubwa sana kuwatoa wamachinga katika maeneo ambayo si rasmi na kuwapeleka maeneo rasmi. Tumewapanga na watu wapo huko wanafanya biashara vizuri tu. Kwa hiyo sasa mtu anakuja anasema anavunjiwa kibanda, anaenda wapi? Kwa sababu huyu mtu aliokuja ni mpya, ni mgeni yani. Yaani ile sehemu tulimtoa mtu tukampeleka sehemu nyingine, yeye kaja akaanzisha yeye makazi pale kufanya biashara. Na anaposema unaenda wapi, basi angetuona sasa ngijua watu wanaenda wapi. Kuna masoko mengi tu ambayo ilikuwa na maelekezo. Kuna Machinga Complex tena nafasi zipo mpaka sasa na bado tunahitaji wafanya biashara wafike pale. Kuna Kinyerezi, masoko yako mengi mengi mno.
Leo tuko maeneo salama, maeneo sokoni, tuko kule kwenye ushindani wa kibiashara, tumetanua wigo wa kibiashara, utulivu tunaopata, lakini pia tunajenga mahusiano mazuri na jamii, mahusiano mazuri na serikali za mtaa, mahusiano mazuri na wateja wetu ambao tunawauzia, ambao wanatuuzia.
Mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam Masudi Chauka amesema baadhi ya maeneo ambayo machinga waliondolewa yameanza kuvamiwa na machinga wapya, na kusisitiza kuwa maeneo hayo yataendelea kulindwa na kuzitaka manispaa kuhakikisha wanasimamia maeneo hayo.
Machinga wenzangu, wale wote ambao tumetii kufanya biashara kwenye yale masoko ambayo tumepangiwa na serikali, tuendelee kufanya biashara kwenye maeneo hayo. Kama kuna changamoto kwenye hayo maeneo, wasiliana na viongozi wako wa wilaya, wasiliana na viongozi wako wa soko. Viongozi wa soko watapeleka kwa viongozi wa wilaya, viongozi wa wilaya watapeleka kwa viongozi wa serikali. Ndiyo mfumo wa serikali waliotuwekea sisi wa machinga. Kwa maana wasii sana wafanyabiashara wenzangu, tuweze kutii kuendelea kufanya biashara kwenye yale maeneo ambayo tumepangiwa. Kila eneo tumepangiwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman.